Katoliki Tanzania limetoa mafunzo kwa vijana wenye mahitaji maalum ambao ni wasioona na wasiosikia. Mafunzo hayo yamefanyika katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora, yakiratibiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ushirikiano na Norwegian Church Aid, yaani NCA. Akifungua mafunzo hayo, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Charles Kitima amesema kuwa Kanisa Katoliki linatoa huduma kwa mwanadamu kiroho na kimwili. Hivyo kwa kuthamini utu wa mwanadamu kamwe haliwezi kuacha kundi lolote nyuma, hasa wale wenye mahitaji maalum.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninafurahi sana kuitikia mwaliko wetu wa semina hii muhimu sana juu ya uviko. Juu ya uviko. Sisi binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili tushiriki uhai wa Mungu. Mungu anatupenda sote na kila aliye na uhai ana jukumu la kuulinda uhai kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sisi sote tulioko hapa, pamoja na tofauti zetu, bado sisi tunashiriki kitu kimoja ambacho kiko sawa kwa wote, uhai. Mungu muumba wetu ni roho tupu, lakini katika kuwa roho tupu ana kitu kimoja ambacho ametufanya sisi sote tuwe sawa, uhai. Na kila mmoja wetu hapa amshukuru Mungu kwa zawadi ya hata kama una changamoto ya kiungo kimoja au kingine, lakini uhai wako uko sawa na yeyote yule. Kwa hivi ndio maana tumeona hii semina ni ya muhimu sana, ndugu zangu wapendwa. Semina hii ni ya muhimu kwa sababu virusi hivi vya korona ni hatari kwa uhai hapa duniani, na Mungu anataka tuwe hai hapa duniani kwa kipindi maalum ili tuandae maisha ya baadaye ya mbinguni.
Amesema kumetokea wimbi la korona, hivyo lazima twende wote kwa pamoja, asiwepo mtu mmoja ama kundi lolote linaloachwa nyuma, kwa sababu korona haichagui, inaingia kwa mtu yoyote. Hivyo lazima kila mmoja apate elimu na apate taarifa sahihi juu ya ugonjwa wa korona ili afahamu na ajikinge na kukinga wengine. Amesema Kanisa Katoliki linathamini uhai wa mwanadamu ambao ni zawadi ya kila mwanadamu kutoka kwa Mungu. Hivyo zawadi hiyo ni kubwa, lazima itunzwe. Amesema janga la korona ni janga la wote linaloathiri watu wote. TEC imetoa elimu kwa makundi mbalimbali. Sasa ameona uhitaji wa makundi maalum ili waweze kupata taarifa, waweze kujikinga na kukinga wengine. Naye mratibu wa miradi katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Chrisantus Ndaga amesema kuwa lengo la Kanisa Katoliki ni kufikia watu wote wenye uhitaji maalum na kutoa elimu juu ya korona, kwani kanisa halipo tu kwa kumhudumia mtu kiroho tu bali kimwili, kwa sababu mwili ukiwa dhaifu roho haiwezi kuwa na afya.
Yaani naitwa Padre Chrisantus Ndaga ambaye ni mratibu wa miradi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambazo ofisi zake ziko Dar es Salaam. Baraza la Maaskofu kwa namna ya pekee kabisa limeanzisha, limepania kuwawezesha makundi maalum juu ya uelewa juu ya janga la corona. Swala la corona kwa sasa hivi tunaweza kusema kwa kiasi kikubwa sana limeeleweka na watu mbalimbali, lakini daima makundi hayo maalum ya wasioona na viziwi wanakuwa hawapati bahati hiyo ya kupata maelezo kamili, na kama anavyopata anapata labda kwa uchache sana. Daima tunaweza kusema ni makundi ambayo yanasahaulika. Baraza la Maaskofu kwa kuona hilo likaamua kuandaa mafunzo haya, na hapa Tabora imekuwa ni bahati nzuri kwa sababu watu hawa wanapatikana kwa urahisi zaidi, kwa sababu kuna chuo ama kuna shule za viziwi na shule kwa ajili ya wasioona. Kwa hiyo tunasema basi kwa kwanza tuanze kuwafikia hawa walengwa Waweze kupata uelewa na hasa kuchukua tahadhari juu ya swala zima la ugonjwa wa korona. Na ndio maana basi tumeweza kuja na wawezeshaji kwa msaada pia na wale wa lugha za alama, basi tunaweza kuwafikia hawa walengwa waweze kupata uelewa mzito. Na ni matarajio yetu kwamba kwa siku za mbele zaidi tuweze kupata nafasi ya kuwafikia walengwa wengi zaidi wa makundi maalum. Ndio lengo letu ni mwanzo, ni hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaanza kuifanya sasa, lakini taratibu tunataka tuendelee tuweze kuwafikia walengwa wengine na katika maeneo mengine. Hilo ndio kwetu la msingi zaidi, na ndio maana tuweza kuandaa mafunzo haya ya siku moja na waweze kuona kwamba namna gani wanaweza kupata uelewa huu na waweza kusaidiwa katika nafasi mbalimbali, ili wao wenyewe pia waweze kuwawezesha wengine ambao wenye mazingira kama ya kwao waweze kupata uelewa na tahadhari juu ya ugonjwa wa korona. Ya hilo pia Baraza la Maaskofu limezingatia, kwa maana kwamba baada ya kupata mafunzo haya ama kuwawezesha katika uelewa huo mzuri, baadaye tutawapatia sanitizer, kila mmoja ataondoka nayo chupa lao ndogo na hata barakoa. Ni kwao ni kitu ambacho na hasa wanapokuwa katika wanapofanya mizunguko kadhaa, kwamba uvaaji wa barakoa ni kitu ambacho kwao ni cha msingi zaidi. Ingawa tunaambiwa kwamba pia wana changamoto kwamba katika kuvaa kwa barakoa hasa kwa viziwi inakuwa mawasiliano yao wanatumia zaidi ya kwa mdomo na alama. Lakini hilo tunasema sio shida, kwamba pamoja kwamba mwanadamu anapoelewa basi wanaweza kujikinga ni wakati gani avae na wakati gani asivae. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo Baraza la Maaskofu Katoliki limeona liwawezeshe, na baadaye basi kuweza kuona namna gani tuweza kuwapata nafasi ya kuweza kuwasaidia kwa makundi haya ambayo yanakaa pamoja mara kwa mara kuweza kuwasaidia na vifaa hivi ambavyo vya kujikinga.
Hata hivyo, amesema kuwa katika mafundisho haya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limetumia wataalamu wenye uwezo wa kutafsiri lugha kwa alama kwa ajili ya wale wasiosikia. Aidha, wamefundishwa kwa vitendo ili kuona namna ya kuvaa barakoa, namna ya kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Pia washiriki wamepatiwa vifaa kinga vya korona kama vitakasa mikono na barakoa ili waweze kujikinga na korona. Akifundisha kwa njia ya vitendo, Sister Florida Boniface ambaye ni nesi katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ameelekeza namna ya kujikinga na virusi vya korona, akiwataka kutumia barakoa, kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, kutumia vitakasa mikono kila mara, hasa pale ambapo hakuna maji ya kunawa mikono. Aidha, wakae mbali kwa mita 1.5 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya, waepuke kugusana ama kushikana mikono na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Padre Paul Chobo ambaye ni mkuu wa idara ya afya katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amewapatia elimu juu ya kujikinga, ingawa amesema wanapaswa kuchanja chanjo ya korona ambayo sio tiba ya korona, lakini inapunguza mashambulizi ya virusi vya korona vingiapo mwilini. Hivyo amewaasa kuchanja ili kujiongezea kinga na kuepuka vifo endapo watapata maambukizi. Nao washiriki hao wamelishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kutoa elimu ya janga la korona kwao, kwani kwa mara kadhaa jamii imewaacha nyuma katika kupata taarifa muhimu kutokana na hali yao.
Nashukuru kwanza walioandaa semina hii,
Anashukuru kwa walioandaa semina hii,
imekuwa msaada mkubwa kwa jamii maalum ya walemavu.
kwa msaada mkubwa kwa jamii maalum ya watu walemavu.
Tukianza kushukuru hapo, tunaangalia ni namna gani makundi maalum yanavyosahaulika inayotuzunguka.
Tukianza kushukuru hapa, tunaangalia namna gani makundi maalum yanavyosahaulika katika jamii na jamii inayozunguka.
Kwa mafundisho haya tumeelewa na tutayazingatia, tutayapata vizuri mafundisho tuliyopata hapa na kuyafanyia kazi kuhakikisha tunajizuia korona.
Kwa kufundishwa hapa tumeelewa, tutazingatia, atafuata vizuri tulivyopata korona na kuyafanyia kazi, kuhakikisha tunajizuia na korona.
Hata hivyo, wamesema kuna changamoto kwa watu wenye uhitaji kama wasioona na ambao hawasikii, kwa sababu mara kadhaa wao wanawasiliana kwa kushika vitu. Katika kuandika, baadhi yao inabidi washikwe mkono ndipo waandike. Hivyo kujikinga kwa namna ya kutoshikana mikono inakuwa changamoto. Hivyo suluhisho ni jamii kuwasaidia wawe na vitakasa mikono kila wakati ili waweze kuvitumia katika mawasiliano yao ya kila siku.
Mhitaji mwingine ambaye hasikii amesema kwa vitendo na kutafsiriwa na mtafsiri lugha kuwa uvaaji wa barakoa kwa kundi lisiloweza kusikia ni ngumu kwa sababu wanawasiliana kwa njia ya vitendo na mdomo. Hivyo barakoa walizopewa wanazitumia katika mikusanyiko mikubwa ili wasipate maambukizi. Wameliomba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuwatengenezea barakoa za vitambaa ili waweze kuvaa na kuzifua badala ya zile za kutumia mara moja na kutupa, kwani hawana uwezo wa kununua barakoa kila siku.